Yeah, as you know, tunajua siku ya tarehe 2 Oktoba msanii wa kizazi kipya ambaye ametimiza miaka 10 kwenye game ya Bongo Flava, namwongelea Nasibu Abdul. Tunajua Nasibu Abdul alikuwa anatimiza miaka 31 ambayo hiyo ikiwa imeambatana na mtoto wake Nasibu Jeyala ambaye amezaa na mwanadada kutoka 254, namwongelea Tanasha Donna. Tanasha Donna tunajua mtoto wake Nasibu Jeyala alikuwa anatimiza mwaka mmoja, huku baba wa mtoto akiwa anatimiza miaka 31. So ni big deal na big issue kwa msanii Diamond Platnumz. Yeah, as you know, kitu kinachoendelea mitandaoni ni Diamond Platnumz happy birthday yake ambavyo wasanii wenzake walimfanyia surprise. Tumeona wasanii ambao wamempost ambao wanaonyesha wanakubali mafanikio ya mtu mzima Diamond Platnumz na wanamkubali kwa vitu ambavyo anavifanya na vitu ambavyo ameshavifanya kuleta game ya Bongo kuwa kubwa kiafrika Mashariki. Pia tumeona surprise kibao ambazo wakina Official naye wamezifanya. Tumeona wasanii wenzake kama kina Dulla Makabila wamemsapoti, wakina Viva Boy, lakini msanii wake wa zamani ambaye alianza naye kuunda lebo ya Wasafi ambaye ni Harmonize, tumeona hajaonyesha kumposti blaza wake Diamond Platnumz na amekaa kimya mpaka muda huu, na hicho kitu kimechangia watu wengi kushangaa kwa nini Harmonize ameamua kukausha au ndo vile chuki zinaendelea kama mwanzo kwa beef beef saizi. Yeah, tumejionea surprise nyingi ambazo zimetokea pale kama Mbosso Khan alivyoenda kumsurprise.
Harmonize.
Tumeona surprise ambazo zimefanyika na wasanii kama kina Aunty Ezekiel, wakina Wema Sepetu ambao wameonyesha kumkubali msanii wao ambaye wameanza nao mwanzo. Pia tunakumbuka tu Bob Junior ndo aliyemtoa msanii Diamond Platnumz na nenda kamwambie. Yeah, ilikuwa ni Bongo Records na Bob Junior amefunguka kusema kwamba msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye alikuwa anapenda sana mademo, muda mwingi kuongelea, na ndio tabia yake ambayo amekuwa nayo. Pia Bob Junior amesema anakubaliana na mafanikio ya msanii Diamond Platnumz na kitu ambacho anakifanya kusaidia watu, na amesaidia watu wengi kama kina Harmonize, amewatoa kina Rayvanny, Zuchu saizi, akina Mbosso, Lava Lava, so wakina Ibra wote ni kizazi cha msanii Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz anajivunia, na Diamond Platnumz ni mmoja wa matajiri watoto, ana miaka 31, utajiri kijana. So usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification. Shaboy hapa Masesyo Online TV.